Kama unasema unamwamini Mungu na unampenda Mungu na kumtumikia Mungu, kwa sababu kila anachokisema kwako unachomwambia ndio, naomba gari, ndio mwanangu pokea; naomba nyumba, ndio mwanangu pokea; nataka hela, ndio mwanangu pokea. You are not yet having faith. That's not faith. Hiyo sio imani. Pole, naomba nikwambie wazi, kama imani yako imejengwa kwenye kupokea tu, kila anachosema Bwana unachoamini ni kupokea tu, you don't have faith. You are emotional, emotional faith. There is a dimension of faith where you need through that faith to receive even bad things. That's where Job reached. Hapo ndio Ayubu alipofika, akasema, je, Mungu atupe mema asitupe mabaya? Maanake kama ambavyo nilitumia imani kupokea mambo mazuri kutoka kwa Mungu, natumia pia imani hiyo hiyo kuyapokea mabaya haya yaliyoletwa. Dada mmoja alinitafuta akiwa nchi fulani, anafanya masters yake, and immediately anataka tuombe Mungu afanye muujiza ili apite, na nikamwambia Mungu anaenda kukushangaza, utaleta ushuhuda. Obviously nilisikia Bwana akisema, sio nilikuwa namtia moyo wakati anafanya ile dissertation yake. Alipoenda kwa mzungu, mzungu akamwambia, "This is a worst job sijawahi kuona." I think you know you are doing masters, you understand how it is. You start again. I love that white man, kazi aliyoiandaa kwa miezi 7, huyo mzungu akamwambia rudia miezi. Can you feel that pain? And she come to me and called, say, "Man of God, Baba, siwezi kuongea chochote. Baba, kwa nini Mungu amenifanyia hivi? Baba, sijui naanzia wapi." I say, "Madam, what's wrong?" He say, "Wamekataa dissertation yangu, wamenirudisha tena miezi 2, na nikishindwa naye miezi 2, maanake wenzangu wata graduate, mimi sita graduate." Nikamwambia, unaona inawezekana? Sema, "Baba, kwa akili zangu siwezi kabisa." Nikasema, "Wow, there we can start now. There now we can start." Do you know what, when I was asking God, why have you allowed it to come? He said to me, "I want to shift our faith from emotional faith to the functional faith." Mungu akitaka aiondoe imani yako kutoka kwenye imani ya kihisia, just an emotional faith, uwe na uhakika ataijaribu kwanza. He will test it. And one of the greatest test, it is no. Will you accept his no? Kwa imani ile ile ambayo ulikuwa unapokea kila siku, alafu kwa imani hiyo hiyo tena upokee hapana ya Bwana. Ni watu wachache sana. You know, many people say by faith, kwa imani lazima hichi kitatokea. Unaamini, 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 unaamini. Wewe unafikiri unaamini kwa sababu always God says yes. Hivi unajua hata mtoto wako unataka kumpima utii, usimpime kwa sababu unampaka kila kitu. Siku moja akwambie, "Mama, nataka kutoka," mwambie, "Hapana, kaa hapo." Reaction yake ndio itakuonyesha kama ni mtii. Kuna mahali Mungu anatufikishaga hapo, anasema hapana kwako, alafu anataka kama ambavyo unavyopokeaga ndio kwa furaha, uipokee na hapana pia. Job was a professor of faith, what we call restorative faith, and not only restorative faith, functional faith, from emotional faith to functional faith. Ibrahim, he was a father of faith, not because of receiving faith, but functional faith. Hata Mungu alipompa Isaka akamwambia mtoe, maandiko yanasema akaamini hata Mungu anaweza kumtoa tena katikati ya kuzimu. Kwa hiyo akawa tayari hata kumuua nani? Isaka. Will you receive no of God by faith? Because you cannot receive anything that God bring to you without faith. Even no. Kama ambavyo unapokea kila kitu kwa Mungu, si unapokea kwa imani? Hata hapana yake unaipokeeje? Hiyo unaipokeeje hiyo hapana yake? Mbona kama mnielewi? Hapana yake mnaipokea juu juu, sio? Ndio maana una maswali mengi, kwa nini Mungu? Do you know in the process God will test your faith. And if God is testing your faith, you will come to realize it will be a lot of no's. No. Stop it. Not this time. Stop it. Not this time. That's a time he will know you are a son. Walokole wote wanaamini ya kwamba wanampenda Mungu na kumwamini Mungu kwa sababu kila anachosema kwa Mungu, Mungu anajibu ndio. There is another part of God that is no. And that no, as how you receive yes, you need to receive no by faith. Ayubu alipokea Hapana ya Mungu kwa imani. Akasema Mungu atupe mema tu, asitupe mabaya. Maanake nimekubali, nimeshachunguza haya mabaya hayajatoka kwa mwanadamu, yametoka kwa Mungu, na yavaa na yenyewe nimeyapokea kwa imani. Watoto waliokuja kuwa nao Ayubu, maandiko yanasema katika Mashariki ya Kati hapakuwahi kutokea mtu mwenye watoto wazuri kama wa Ayubu. Hapakuwahi kutokea tajiri kama Ayubu. Siri ya Ayubu ni nini? God transformed his faith from emotional faith. Na hapa ndio kuna malalamiko mengi. Mungu, kwa nini umeruhusu hii? Tunakupa unabii mzuri, unafukuzwa kazi kesho. Mungu anaenda kukuinua kesho, you are demoted. Unaanza kusema ay, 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 ay. Kuna roho inapambanaga na milango yangu. Mungu anasema wewe ndio roho yenyewe, you are the same spirit. Kuna roho inapambanaga, almost their spirit. You call it, you create your own spirit, almost their spirit, and you start to fight it. Mungu anasema my friend, I am about to shift from emotional faith to a functional faith. Imani ambayo nikikwambia chochote wakati wowote uko tayari. Kama unavyopokea mambo makubwa anayokufanyia kwa imani, nikikataa pia upokee kwa imani. Tell your neighbor there is no, and that no you must receive by faith. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna hapana, na hiyo hapana lazima uipokee na yenyewe kwa imani. Ukiona inagoma kupokea hapana kwa imani, you are moving with what we call emotional what? Unatembea na imani ya kihisia. Yesu Kristo alipokea no ya Mungu kwa imani, na alipopokea ile no ya Mungu kwa imani akahesabiwa mnyenyekevu na mtii, naye alinyenyekea na kutii hata mauti ya msalaba. Hivyo Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Maombi aliyoomba Gethsemane yanaonyesha wazi ya kuwa tayari kwenda wapi? Na jibu la Mungu lilikuwa ni nini? God, can you change this trip to the cross? Sema no. No. God, can you change? I don't want to die. God, I don't want to go naked to the cross. And he received no by faith. He said, si kama mimi nitakavyo, bali sasa mapenzi yako yatimizwe. Siku amesema namna hiyo, ndo saa maadui wakaja wakamkamata. The way to the cross. He was crucified. He accepted God's no. Any great man of faith knows how to accept God's no. Mtu asikudanganye. Huyu Mungu sio zwazwa unavyofikiri hivyo, kama kila kitu yesa, ndio mwanangu, pokea tu, kesho, wiki ijayo, mwakani itakuwa hivyo hivyo. Hamna. Kuna mtu mmoja akaniambia juzi, akaniambia baba, nampenda sana Yesu. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia kila anachoomba anafanya. Yaani kwa kweli Yesu wangu ni tofauti kabisa na Yesu wa watu wengine. Nikamwambia madam, you are still baby. Wewe bado mtoto sana. Unajua ni kama unaendelea kula kile chakula. Maziwa. Wakati huo hata ukilia baba anasema amina mwanangu, niko karibu na wewe. But there is a dimension anakuwa kama hayupo lakini yupo. Sema amina. Yaani mwambie jirani yako God is like is no longer there but is there. Yaani unakaa kana kwamba hayupo lakini yupo. Mambo hayaendi. Unaangalia kushoto na kulia, nani amekuloga? Anasema hujalogwa, ni mchakato. Bwana asifiwe sana. Unaangalia kushoto na kulia, nani wa kukusaidia? Hakuna wa kukusaidia. Kwa nini nafundisha hapa? Nafundisha kwa sababu hii ni moja ya eneo ambalo Roho wa neema atakusaidia. Roho wa neema atakusaidia kutokuwa na mashaka na Mungu. If you find yourself, you start to doubt your own God, that means you have the shortage of the spirit of grace.